JRTV.
Hello everybody, do you want to take out depression? Do you want to take out stress? We have this kombucha here. It's actually take out all the stress and all the depression that you have. The ingredient that we have here is sugar, yeast, and water, clean water, and also ginger. So if you want to take out stress, if you want to take out depression, you can drink this kombucha. It's actually help you with your body, and it's 100% no alcohol. There's no alcohol in this kombucha. As you can see, it's 100%.
Right.
Hi, how are you doing?
I'm okay.
Can you tell us about kombucha?
Bana, Kiingereza kina wenyewe. Leo bwana ni siku kubwa ya kupromote ya kuongelea kuhusiana na kinywaji chetu cha kombucha.
Okay.
Kombucha bana, nimekitest hichi kinywaji. Sijapata kuona kinywaji kama hichi kizuri sana. Kina material ya asili, kina material yote ambayo yanamsaidia binadamu kwa ajili ya kusafisha mishipa ya damu ile. Kwa hiyo tunashauri kila kijana hata wazee tujitahidi sana tutumie hichi kinywaji hichi. Hichi kinywaji bana kizuri sana kwa ajili ya afya yetu, sio pombe. Wengi wanafikiri labda ni pombe. Hii kombucha bana iko mara mbili po hata mara tatu, kuna kopi zake. Kombucha ni hii hapa ya Masai. Hii hapa ndo original kombucha. Haina asili, haina percent hata kidogo ya pombe. Kwa hiyo tutumie hii kwa ajili ya kuboresha afya zetu, maisha ya marefu. Kombucha ni maisha marefu.
Okay, you can say here this drink, there's no actually people that are pregnant, there's women that are pregnant, there's women that are suffering from some diseases, and there's one that are feeding the babies. You're not allowed to drink this kombucha. And for more info, please contact.
Cha kwanza ni kinywaji ambacho mimi nakikubali, pia kiko soft.
Okay.
Labda ningewasihi vijana wenzangu pia wakajaribu kuingia huku. Unajua tumeshapoteza pesa sana kwenye vilevi, tumepoteza pesa nyingi kwenye vitu visivyoeleweka. Of course ni kwa kuwashauri watu sasa hivi tuhamie huku.
Okay.
Hii hapa kidogo inatengeneza mwili inakuwa vizuri. Yaani kwa wale ambao unachapa kazi kama mimi. Of course mimi ni producer, nafanya kazi ya production. Of course kuna muda mwingi unasikia umechoka choka hivi, si unaelewa sisi ambao tunaishiishi tu ili mradi. Of course nikishatumia hii hapa Ya najihisi niko fresh.
Unajisikia? Okay.
Na nafanya kazi kwa vibe.
Watu wengi wanasema eti kombucha ni ina ladha kama pombe. Ni kweli?
Hapana.
Yaani
Oya mzee, mimi nimekunywa kila aina ya pombe lakini haina ladha ya pombe. Kwanza ina ladha yake tofauti. Of course yani ladha yake siwezi kuitabiri, niseme tu wameweza ubunifu, wameleta ladha ya kwao. Of course wameweka ladha ya kwao, haina ladha ya pombe. Wanaongea uongo. Mimi nimekunywa pombe sana.
Okay.
Ila hapa hapana, hii si pombe.
Okay, thank you very much. As you can
Ni nzuri kwenye mwili wa mtu kwa sababu mimi kwanza naweza nikasema nilikuwa naumwa mafua siku hizi mbili tatu, lakini nikabidi nifike sehemu akaniambia kuna kinywaji ambacho kipo madukani, na kinywaji hicho akanielekeza ni kinywaji kama vile hichi. Yeah, nikafika stage nikaamua nikitumie. Nilitumia chupa mbili tu. Chupa moja ni kwa shilingi 1000, lakini kwenye maduka ya rejareja chupa moja ni shilingi 1500. So nikaamua ninunue chupa mbili, ikachukua kiasi cha hela 3000. Nikawa nimetumia, bahati nzuri kidogo mafua yakawa yamekata. Kwa nikakuja kukiangalia, japokuwa watu wanaweza kukiongelea vibaya, so kwamba kina ulevi ndani yake, lakini sio kweli. Ila ujue kuna changamoto ile ya mafua ya kibasti sana, au mwili ukiwa umechoka inakupatia nguvu, so inaweza ikakupatia ule mregevu wa akili, lakini sio ulevi. Sasa watu wengi wanadadisi kwamba ni ulevi, inakuwa sio kitu kizuri, maana hamna alcohol yoyote. Hata ikiangalia hamna alcohol yoyote. Na hii hapa ni ya Tanzania, sio ya Burundi. Na sisi tunaitumia ya Tanzania, maana sisi tunaishi Tanzania. Tupo mkoa wa Kigoma, ukitaka kutupata unaweza ukatufuatilia kwenye JR TV. So ningetaka tu kuambia watu kwa sababu ya mazingira ambayo sisi tunaishi kwamba kombucha ni nzuri na tunawapenda sana na mzidi kukitumia, maana ni kinywaji ambacho kinafungua mirija ya mwanaume na ya mwanamke pia.
JRTV.